Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ano mkutano kwa zote matundu kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake Shakibu. Zari the Boss Lady bana, kuna video moja imeweza kupostiwa ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa ameenda kumpokea mpenzi wake, mwanaume wake ambaye anampenda kwa sasa. Hakuna mwanaume mwingine, licha ya maneno ni mengi, wanamkatisha tamaa, wanamwambia mwanaume hana pesa, mwanaume ni bado ni mdogo sana, anafanania kabisa kama alivyo Pinto mtoto wake wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Lakini Zari anakuambia kwamba hayo ni maneno yenu. Lakini anamwambia kwamba Zari the Boss Lady naomba ujifunze. Kuna mtu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady naomba ujifunze kudeti na watoto wadogo, mwisho wa siku unakuja kuaibishwa. Muulize Kajala Masanja aliyomkuta baada ya kuwa amekorofishana na huyo konde boy wake. Kwa hiyo anamuonya, anamwambia kwamba Zari, unaweza kuwa unampenda mwanaume lakini kwa sababu ya akili zake za kitoto bado hajakuwa vizuri, akaja kukuaibisha siku moja kuonekana ni mtu wa ajabu. Akaanza kutoa siri zako nyingi ambazo wewe ulikuwa hutaki ziende nje. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini sana na hawa vijana wadogo wadogo. Zari jitahidi sana kutafuta mwanaume ambaye ni mkubwa. Sasa ndio hivyo, kashavishwa na pete ya uchumba, halafu huyu mwanaume yeye analizika naye, yeye anafurahia naye. Yaani hawezi kuamua kwamba eti niachane na huyu mwanaume kwa sababu ya watu wanasema nini. Zari anachoangalia yeye ni furaha yake, amempata mwanaume ambaye anamtaka, anampenda, kitu anachokitaka kutoka kwa yule mwanaume labda anakipata kwa wakati. Kwa hiyo lazima aweze kupambania penzi lake mpaka mwisho. Watu watasema sana, watamnanga sana, lakini yeye ndio hivyo kashafikia hatua ya kusema kwamba mimi nampenda huyu mwanaume wangu. Hem, tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaweza kuiposti akiwa anampokea mwanaume wake airport. Wanakuambia alikuwa ameenda airport kumpokea mume wake na amekuja, wamekutana, maisha endelee kuwa mazuri kweli kweli. Kama tuangalie video, wanasema kwamba mapenzi ya uzeeni nayo yana mambo kweli kweli. Kaenda kumpokea bwanake airport, afu akatagi pale mtu akasema kwamba wewe yako ya ujanani yako wapi? Kama unamuona Zari yeye ameishi mapenzi ya uzeeni, ni tabu kweli kweli. Je, ya kwako ya ujanani yako wapi? Tunataka tuyaone mapenzi yako ya ujanani tuyajue. Acha kumuongelea Zari. Wasema Simba is typing and rating. Diamond ana type na kufuta. Wasema kwamba Diamond hana muda wa kukaa na kumkumbuka Zari the Boss Lady. Ndio maana siku hizi yuko busy na mambo yake tu. Hawezi kukaa na kumkumbuka Zari kwa mambo yote yale ambayo yashatokea. Wasema wamekuja kwetu Zambia, maskini nimewaona wako huku Zambia. Zari pamoja na mpenzi wake wanafurahia. Wasema kwamba jamani, mwacheni Zari wetu, hata kama mkimuongea vipi, msitegemee labda eti ndio mnamdhalilisha, mnajidhalilisha nyie pia. Yeye hawezi kudhalilika hata siku moja, mtasubiri tu. Wasema kwamba Zari the Boss Lady nampenda sana jamani, mimi nampenda kweli kweli, yaani natamani muda wote niwe naye karibu. Inawezekana kuwa naye of course. Wasema kwamba nisapotini jamani, natia huruma na mashavu yamenishuka, nimeplukuka, nitadedi jamani, nishaanza kuongea mwenyewe kama chizi. Nina watoto jamani, baba yao anapambana, wakikua waanze kuimba nani kama mama, au mnataka niwe mwizi wanichome mtoto jamani. Okay, huyu hapa anafanya biashara, lakini alivyoandika nikajua labda kuna kitu ambacho kimemsibu. Nikajua kuna kitu ambacho kimemkuta huyu ndugu yetu, pambaniwe. Wasema kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake wanaishi maisha safi kweli kweli. Wenye wivu utasikia mara hata waendani, lakini huo ni wivu tu jamani. Hawa wanaendana, wanaendana na wanaendana tena. Anasemaje? Nasemaje?
Hapa mtasubiri sana hili penzi kuachana. Najua maadui ni wengi ambao wanamwombea Zari aweze kuachana na huyu mwanaume, lakini ukweli ni kwamba hawatokaa waachane hata siku moja, bado sana. Wasi kwamba ila Zari naye kwa kweli huyu mwanaume sijui alimuokotea wapi, hata uendani kabisa. Kwa jina lilonalo Zari, jinsi anavyoishi Zari maisha yake, halafu kwenda kudeti na kijana mdogo wa namna hii, kiukweli ni aibu. Mimi siwezi niwe na pesa zangu, niwe na jina kubwa, halafu ni deti na kijana mdogo kama huyu. Wa nini kwanza? Ananisaidia nini? Kiukweli Mungu anisamee tu, sio kama namdharau Zari, ila siwezi kudeti na kijana ambaye inaonekana kabisa hana mbele wala nyuma. Hatari kweli kweli. Unasema kwamba jamani, ila of course jamani, hata kama Zari anamzidi mwanamke huyu, ila bado ana upendo wa dhati, anampenda sana. Zari anampenda na anamheshimu huyu mwanaume, anamheshimu kweli kweli. Angalieni tu jinsi ambavyo Zari ana behave akiwa na huyu mwanaume, mpaka unafurahia mwenyewe. Unasema kwamba jamani, na mimi ninatafuta jimama kama Zari the Boss Lady linitunze, maana nimechoka kutafuta pesa kwa nguvu zangu mwenyewe. Wanawake watu wa pesa jamani nawapata wapi? Na mimi nataka niwe na mwanamke ambaye ananisamini kama ambavyo Zari the Boss Lady anamsamini huyu kijana. Yeyote ambaye yuko tayari, mimi niko tayari mara mbili. Kwa hiyo watu wanakwambia Zari the Boss Lady anajua kutunza, anajua kujali. Kwa hiyo huyu anakuambia kwamba kama kuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumtunza, basi yeye huyu mwamba yuko tayari kutunzwa na jimama. Ilimradi tu limpatie pesa, yeye hana shida kabisa, anafurahia kwelikweli kutunzwa na jimama. Yeye yuko tayari kwa muda wowote, wakati wowote. Yeyote anataka kumtunza, yeye anakwambia yuko bie, anakubali kabisa, hana pingamizi. Wasi kwamba nakupenda sana Zarina Hassan, kiboko ya wakina dada wenye vielele na midomo. Wasi kwamba ili penzi bado tu lipo jamani, mimi nikajua limesha kufa, ila Zari anajitahidi kweli kweli ku maintain, lakini hapa kuna mwanaume. Kwa mtazamo wangu naona kabisa Shakibu si chaguo sahihi la Zari. Huenda Zari akawa anampenda, lakini sio Shakibu kumpenda Zari. Kwa Zari ndo anampenda Shakibu, lakini sio Shakibu kumpenda Zari, kulingana na maelezo ya huyu bwana ndugu, yeye anahisi hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa button kwa subscribe button tukima kingine ukisema mara moja tayari hapo nakuja kisha kabisa kupata zote ambazo daily tunakupatia ewe mwanafamilia wa 2gether Online.